Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV na kipindi ni Tiririka. Hapa pembeni yangu nipo na fundi simu. Unajua watu wengi wanakuwa na simu zao na wanakuwa na shida, wanatamani wakatengenezwe wapi, lakini katika maeneo hii ya wilaya ya Ngara hususan maeneo mengi kama ya Kabanga kama sisi tumeyazoea, mafundi simu ni wachache zaidi, lakini nimekutana na fundi hapa, huenda ikawa ni suluhisho la wewe kutatua tatizo lako. Huenda simu yako ina tatizo lolote, tutapata kujua mawili matatu. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani kwa majina?
Amadia.
Ni mkazi wa wapi?
Burundi.
Okay, sawa. Tumekuona unafanya biashara hii, tuseme shughuli ya ufundi wa kutengeneza simu. Unatengeneza simu za aina ngapi?
Simu za kawaida ndogo.
Ah, ndogo.
Eh.
Kwa hiyo nikiwa na simu yangu kama nikiwa na shida siwezi kutengeneza?
Atengeneza mimi nakosa vifaa.
Ah, ni vifaa. Vifaa vya hii imekuwa ni adimu sana tofauti na hii.
Vinapanda bei kubwa.
Okay, unajua kuna mafundi wengi wanasema fundi mwaminifu ni mtengeneza nywele, yani fundi kinyozi. Vipi kwa upande wako, mtu akileta simu yake inalala au inatengenezwa kwa haraka zaidi afu anaondoka?
Mimi naitengeneza kwa haraka naenda nayo.
Ah.
Eh.
Okay. Unawaambia nini sasa watazamaji wanaokutazama kuhusiana na issue yako ya ufundi?
Naam.
Unawaambia kitu gani kuhusiana wale ambao wana simu zao alafu wanazitumia ndani, wana simu zao ndogo zina matatizo, hawajui wapi waende wakapata suluhisho au kutengeneza simu zao?
Zinaharibika skrini naweka ingine na tomina.
Okay, kumalizia kwa majina yako?
Mazina? Amadia.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapo alikuwa ni fundi wa simu, anatengeneza simu ndogo zote ambazo wewe ukiwa na kimeo chako, wenyewe wanasema kimeo, simu imeharibika, basi usitupe, usifungie ndani, fundi yupo hapa, au sio? Mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV, kipindi ni Tiririka.